Ya Kongo DRC ni kwamba mapigano yamezuka kati ya waasi wa M23 na wanajeshi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika wilaya ya Lubero, Kivu Kaskazini nchini humo. Mwandishi wetu Austere Malivika ana undani zaidi wa taarifa hii.
Wakazi wanaopatikana katika vijiji mbalimbali vinavyodhibitiwa na waasi wa M23 kama vile vya Kase pamoja na Matembe, Kirumba pamoja na maeneo ya Bwatinge na Luofu wameshuhudia milio ya silaha nzito nzito kwenye vijiji vyao, kama mkazi huyu anayeshuhudia namna mambo yalianza.
Front ilianza kwanza Katwa Kikubo, donge Katwa ya Kikubo, tukazisikia pale 5 minutes après tukazisikia Miobwe pale 10 minutes tukasikia seme M23 imetoka pale imekimbia, balikuwa na washa bakulia ya mbushi, bakakuwa obligé batoke, bakapanda yulu mpaka huku yulu Bwachenge, bakaenda kutana na wengine Bwachenge na wakaenda badeloge tu kule, njo front ilianja. Tukasikia mabombe siri bombe kule Miobwe. 20 minutes après nazo zikaanja nani Matembe, kisha Matembe njo kwenye kulitokelea sasa moto siri moto. Sasa après cela zingine zikatokelea hapa ngambo Kibako kule kote kuko manani ma position za ba M23. Front njo ilikuwa sasa front. Tukasikia mu masaa moya aseme bamesha deloger baka nani bakatwa, aseme wote bamesha toka mpaka Kasando. Kutoka Kasando basi nani FRDC na gouvernement na nani na bazalendu, tukasikia kia balishaenda bafatilia na kule Kasando kwa majoro ya.
Jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo likiungana na wapiganaji wa Zalendo kupambana na M23.
Bakimi. Babimisi bango na moi. Bango. Okikri.
Muhindo Tafuteni ni kutoka mashirika ya kiraia wilayani Lubero ambaye tumezungumza naye kwa njia ya simu.
Hali ni ya heka heka kabisa mtaa mwa kusini mwa teritwari ya mtaa wa Lubero. Juzi ilikuwa Matembe, Hutwe, Kase na jana vile vile. Na leo tena imekuwa tena zaidi, kwani imekamata Kase, Bwatinge, Miobwe, Luofu, Katwa na hata Kirumba wenyewe. Okay. Hali kwa sasa ni ya mubaya wa masasi imepiga mchana yote, na hali mpaka pale hatuyajua nani anamiliki wapi na nani ametoka nani ameingia. Vita ingali naendelea.
Nyinyi mnahisi kipi kinaweza kufanyika?
Tuna sawa shirika la raia tunapenda government ya Kongo ifanye juu chini iweze kugomboa mbio ile maeneo. Hata vita tunajua hakuna amani bila ile mwa zile maeneo. Donc tunapenda FRDC na we rafiki yake ama wa partenaire yake wafanye juu chini waweze kugomboa ile maeneo na population ama raia irudi kwenye vijiji vyao, waendeleshe kutumika makazi zao.
Kuna mazungumzo inayoendelea Angola. Pengine nyinyi mna msimamo gani kama mashirika ya kiraia maeneo ya Lubero ambayo sehemu moja kwa sasa inadhibitiwa na M23?
Semea mazungumzo ile ni maneno ya siasa, na tunajua wale ambao wanazungumza kati yao kuna wenye hawayaheshimiaka siku moya makubaliano ya yenyewe wamesahihi. Tunajua Rwanda kila siku inatia sahihi, lakini ina vicha yenyewe inaomba. Ndio maana sisi kwetu shirika la raia hatuaminie ile mazungumzo, kwani tunaona ni ya kukula muda tu, ya kuponda muda ya Wakongomani kwa faida ya Rwanda ama kwa faida ya M23. Tunapenda jeshi yetu ipige juu chini na ione na ya kufaa kugomboa ile maeneo yenye imekuwa imepitiwa na M23.
Hayo yanajiri wakati ambapo kuna mazungumzo inayoendelea kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na taifa la Rwanda kupitia msuluhishi wa Angola. Ezeka Nendu ni mbunge wa Lubero.
Mambo ya Angola ni mchezo kabisa na ya kukemea.
Haieleweki kuona mazungumzo iendelee kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi ya Rwanda wakati M23 inaendelea kukanusha harakati zote za kusitisha mapambano. Kinachotakiwa kwa sasa ni kupigana bila kupumzika na kupiga hawa wanamgambo fimbo kali hadi watakaposalimu amri na kuondoka katika ardhi yote ya Kongo.
Watu wengi wamepata majeraha na wengine hata kufariki dunia kutokana na mizinga ya hapa na pale. Nimezungumza naye Muhindo Kibakose Moize, mbunge wa Butembo.
Hata muda fulani mimi nimeweza kuingiza barua ya kuhitaji hata sisi wanabunge waweze kutushika sisi wote watubebe kunako mafunzo, kwa kuwa kila mara tumekuwa tukisema ya kwamba hata kunako uwanja wa mapambano kuna siasa mbaya ambayo inafanyika. Tutawezaje kugundua ya kwamba kuna siasa mbaya ijapokuwa sisi wenyewe hatujafika kunako uwanja wa mapambano? Watubebe kunako mafunzo, baada ya mafunzo tuende kunako uwanja wa mapambano kuweza kujua siasa mbaya inatokea wapi ambayo inaweza kuharibisha mambo yasiweze kuendeka kunako uwanja wa
Kwa hiyo unataka wabunge wapelekwe mafunzo kwenye jeshi?
Ndio, ni hiyo ndio, hiyo ndio tumeweza kuingiza barua ya kuomba hata wanabunge wote wachaguliwa wa Nord Kivu na Ituri ambako etat de siege imekuwa ikifanya kazi na ambako ADF imekuwa ikizunguka ikijitawala kama kawaida, waweze kutubeba kunako mafunzo. Kama tutakuwa kama reservist na sisi tukue kunako uwanja wa mapambano ili tuweze kuelewa hiyo siasa mbaya yenye inaacha mambo hayatembee vizuri kunako Nord Kivu inatokea wapi.
Wasiwasi ikiendelea kwenye vijiji ambavyo vinadhibitiwa na waasi wa M23 na shughuli za kibiashara zikiwa zimesimama usiku wa leo pamoja na za kilimo. Hadi tukienda hewani bado hali ikiwa ya tafaruki.